Mimi na Best Nasso tumekutana Mwanza, lakini ni muda mrefu. Naweza nikasema mimi ni shabiki wa Best Nasso kipindi ambacho yeye ameanza kuimba, mimi sijui nitaimba lini. Kwa hiyo nimesikiliza ngoma zake nyingi sana na nilikuwa namfuatilia.
Okay.
Kwa hiyo ni msanii ambaye ukiwa mpenzi wa story au message serious lazima umsikilize, na ukiangalia pia hata kwenye kazi zangu mimi baadhi unaona kabisa jinsi ya utunzi na message zangu ambazo naziwakilisha kwenye nyimbo.
Ndio.
Unaona kabisa ni kitu chanya, ni vitu chanya ambavyo navizungumza. Kwa hiyo kwangu mimi kufanya kazi na Best Nasso ilikuwa pia ni lengo na pia nimetimiza ndoto, kwa sababu ni brother, nimemkuta kwenye muziki, ana watu wake, ana namba kubwa pia ya watu ambao wanafuatilia kazi zake na wanapenda na wanamsupport.
Kabisa.
Kwa hiyo kufanya kwangu mimi pia ni kutimiza ndoto kwangu.
Okay.
Kwa hiyo tulikutana Mwanza, mimi ndo nilimapproach kufanya naye kazi, hakuniyeusha, akaniambia basi fresh, tukapanga session, nikafanya beats, tukarecord. Na nashukuru Mungu amefanya kitu ambacho pia nilikuwa nakitegemea kwenye akili yangu, kwamba nilikuwa na target ya kupata ambacho amekifanya kwenye huu wimbo wa Umaskini Mbaya.
Okay.
Kwa naamini ni wimbo ambao unaenda kuishi kwenye maisha ya watu na wataupenda na utazidi kupendwa, kwa sababu tumeimba vitu ambavyo vipo kwenye maisha ya watu na jamii husika ambayo tumeizungumza.